Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady, Mama Tiffah, Mama Nilan, sorry kidogo nasema Mama NJ, by the way na yeye ni mama yake kwa sababu NJ ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hata nikisema Mama NJ sio mbaya, hata nikisema Mama Dylan sio mbaya, japokuwa timu Zari naamini kabisa mtamind sana unaposikia mimi mtaja Zari namuita Mama Dylan, lakini kawaida wote wale watoto wake. Huenda one day Diamond akaamua mimi nataka Zari niishi na wewe na nataka unilelee watoto wangu wote, akamchukua Dylan akamchukua NJ akawaleta kwa Zari the Boss Lady wakaishi. Kwa hiyo tutakuwa tunamuita Mama Dylan, Mama NJ, Mama Nilan, Mama Tiffah. Sasa Zari the Boss Lady kama kawaida siku hizi ameshakuwa ni mtu ambaye ana inspire vijana wengi sana, anaandika jumbe nyingi sana, anatukumbusha, unajua zile anatukumbusha kwa sababu yeye kabadilika maisha. Unajua sana mtu ambaye amepitia kitu fulani hivi, alafu mwisho wa siku kile kitu ikawa ni kibaya, akaamua kukiacha. Sasa alafu anaona watu wengine pia wanataka kukifanya kile kitu, anakuwa anawakumbusha, jamani, msifanye hivi, piteni njia. Kwa Zari yeye ameamua kurudi na kuwa mtu ambaye anakuwa ana inspire vijana, anaandika jumbe hasa za Mwenyezi Mungu, anatukumbusha tujitume, tubadilike, tufanye hiki, tufanye hiki, unajua zile. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kiukweli. Ndio maana unaposikia kwamba ndio maana ya au maana halisi ya kuwa mstar, yaani mtu ambaye anajulikana. Tumia platform yako kuweza kubadilisha system ya jamii yako. Kwa sababu nyie ndo mna ushawishi mkubwa. Una kitu ambacho nikikiongea mimi kinawafikia watu. Kwa mfano mtu ana followers laki, kwa mfano kama Zari ana followers milioni 9.7. Kwa hiyo una uhakika kabisa akipost kitu kinawafikia watu kama wasiopungua 500,000. Yaani wale ni constant. Watu 500,000 ukiwabadilisha, umeandika ujumbe ambao ni wa kuwajenga kuwabadilisha, hata kama sio wote, watakaosoma 500,000 ambao watakuwa active kwa muda ule, au baada ya muda ule, baada ya kuposti au baada ya lisali moja, hata kama ukibadilika watu 50,000 au 20,000 kupitia ujumbe wako, umeokoa watu wengi sana. Hata kama ni watu 200 kupitia ujumbe wako ulioandika ukabadilika, basi umeokoa watu wengi sana, unajua zile. Kwa hiyo kutumia platform yako kubadilisha watu unapata sababu kwa Mwenyezi Mungu, alafu vile vile maisha yako mengine pia yanaendelea kama kawaida, unakuwa mbarikiwa. Zari the Boss Lady kabadilika na amekuwa ni mtu ambaye anaandika jumbe tofauti tofauti kupitia kwenye page yake ya Instagram. Kaja kusema kwamba kaja kuposti hapa ujumbe kwenye page yake ya Instagram kusema kwamba each new day is a blessing, kwamba kila siku mpya ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila siku mpya unapoiona basi umebarikiwa, wewe umebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuiona siku hiyo, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani kuiona siku hiyo, lakini mwisho wa siku hawajaiona. Sasa kwamba let go of all worries and be grateful for all the positive in your life, kwamba acha tuendelee kuishi na ile hofu na kuwa na utukufu kwa vitu vyote ambavyo ni chanya katika maisha yako. Unajua zile, huo ni ujumbe ambao kaandika. Unajua umeiona siku ya leo, basi endelea kuwa na mtu mwenye hofu na Mwenyezi Mungu, endelea kumtumikia, kufanya vitu ambavyo ni vyema zaidi na vile vibaya unaviacha, kwa sababu unajua kwamba hiki nikifanya hiki ni kibaya. Ukiwa na hofu ile, ukiwa na wasiwasi na kile kitu, manake utakuwa siku yako inaweza kaisha vizuri na kesho pia ukaiona, kwa sababu kuiona siku mpya ni baraka tosha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tuendelee kuwa na watu wenye hofu na watukufu kwa vitu vyote ambavyo ni chanya katika maisha yako. Tuishi tukifanya mambo mazuri, tusifanye vitu vibaya, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia akatuagiza. Huu ni ujumbe wa mwanadada Zari the Boss Lady, anasema kwamba each new day is a blessing, let go of all worries and be grateful for all of the positive in your life. Zari the Boss Lady kaandika ujumbe mzuri kabisa, naweza kusema kama ujumbe maridhawa, ujumbe makini. Baada ya kufanya hivyo Zari the Boss Lady, naona hapa kuna mtu akaja akasema kwamba wewe mwanamke ni mzuri na una akili sana, umebarikiwa kweli. Ya, akabarikiwa sana, ndio maana anaandika jumbe kama hizi kuwakumbusha watu, kuwapambania watu tutoke kule, tuwe na maisha mengine kabisa. Kwa kwamba Zarinah Hassan aka Boss Lady, he keeping growing. Sio kwamba it's why I love you, nakupenda sana Zari the Boss Lady, wewe ni mwanamke mzuri sana. Unasema kwamba nice sense, unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nice one, anasema kwamba princess. Anasema kwamba my everyday woman crush, wewe ndo mwanamke wangu anayekupenda siku zote za maisha yangu. Taendelea kushabikia, taendelea kukupigania mpaka mwisho wa maisha yangu. Anasema kwamba Mama T.
very good initiative, uko vizuri sana. Wanasema kwamba we Zari na kupenda jimama wewe, nipe basi jimama wewe nipe nijione kidogo basi na mimi Zari the Boss Lady. Wanaitwa King Dom Mtalemwa. Anamtaka Zari the Boss Lady huyu. Anasema kwamba hongera sana mai wangu, piga kazi, wajali wanawake wenzio, washauri wabadilike na wao waje wawe kama wewe. Anasema kwamba inspiration wa Zari the Boss Lady, my the Boss Lady. Anasema kwamba empowering woman, uko vizuri sana Zari the Boss Lady, na Mungu akuleta duniani kwa makusudi. Hapa Zari kaletwa kwa makusudi duniani. Zari anatukumbusha tumuombe Mwenyezi Mungu, na kila siku unapopita ukaona siku mpya ukabahatika kuiona, basi kumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengi sana wapo ambao walitamani kuiona siku ya leo lakini hawakuiona. Si kwamba wewe ni mjanja, si kwamba wewe si ni ujuaji wako, hapana. Ni neema tu na rehema ya Mwenyezi Mungu. Bado Mungu anakuhitaji kukuona. Kwa ukishabahatika kuona siku ya leo, alafu unasikia mtaa wa pili kuna msiba, huyo mtu hajaiona siku ya leo, basi kumkumbuka Mwenyezi Mungu na umshukuru sana kwa kila kitu ambacho anaendelea kukubariki kila siku. Tuishi kwa hofu na kwa utukufu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mwingi wa rehema, anayebariki watu na anaongoza. Yeye ndo anajua maisha yako yamebakiza muda gani hapa duniani kuja kuondoka. Kwa hiyo Zari kabadilika, amekuwa ni mtu ambaye anatoa inspiration kama hizo, ana motivate watu, jamani msikate tamaa, tutafute pesa lakini tukumbuke Mwenyezi Mungu. Sio kwamba eti ukae tu na concentrate, uache sasa kufanya kazi, ubaki tu uwe tu kwa Mungu. Mungu ametukumbusha pia, anasema kwamba tufanye kazi lakini pia tumkumbuke, kwa sababu asiyefanya kazi na asile. Sasa kama Mungu mwenyewe akatuagiza hivyo, inabidi tumkumbuke yeye pia, lakini tufanye kazi kwa bidii. Zari the Boss Lady naye pia kupitia page yake, platform yake, anatukumbusha hivyo maneno mazuri kama hayo, kwamba siku unapoiona ni baraka ya kwake Mwenyezi Mungu na si kwa ujanja wako. Siku Zari the Boss Lady, hizi pads ni nzuri sana, ila please mwambie wapunguze perfume yake ni kali mno. Wanasema kwamba really wanna know you and meet you. Wanasema kwamba this cause is so close to my heart. Sasa wow, girl Chidi advocate. Wanasema kwamba pitia basi huku uone vitu vikali OG kutoka kwangu. Nauza mfanyabiashara huyu. Wanasema kwamba the best Mama T, we really love you so much. Wanasema kwamba your label is aware some. Wanasema yeah, I made research about girl child, puberty and academic performance. Kwamba I made research about girl child, puberty and the academic performance. Okay. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Basi wewe comment yako mtandao, tukutane baadaye ndipo Mola akijali. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.